Hebu fikiria, dunia ingekuwa vipi bila lugha za mawasiliano? Bila shaka pasingekuwa na thamani wala utambulisho wa mwanadamu. Ndio maana binadamu huanza kujifunza lugha kabla ya mambo mengine yote, na mwalimu wa kwanza wa lugha kwa asili ni mama. Kadri mtoto anavyopita katika hatua za ukuaji, lugha ya mama nayo huimarika kwake kupitia kusikia. Ni bahati mbaya, haikuwa hivyo kwa Maria Peter. Juhudi za mama yake kumfundisha lugha enzi za uchanga wake hazikuzaa matunda, kwa kuwa Maria alizaliwa kiziwi.
Kwa sababu kumbuka yeye hasikii. Alafu mimi natumia kuita labda jina kama watoto wengine, hasikii. Aking'ang'ania kitu ameng'ang'ania mpaka nijue nini anataka, ni kazi pia. Kuna watoto wengine akifika miezi 9 au 10 anaweza kubahatisha neno kama maji au anaita mma, huyu hakuwa anaweza iko.
Maria ana miaka 9, alipaswa kuwa darasa la 5 walau, lakini sasa yuko darasa la 3. Hii ni kwa sababu watoto viziwi hukua na kuvuka vipindi muhimu vya maendeleo ya ukuaji bila kuwa na lugha madhubuti ya mawasiliano. Wanahitaji muda mrefu zaidi kujifunza lugha kabla ya kujifunza maarifa mengine. Hali hii huwafanya kusoma shule ya msingi kwa miaka 10. Darasa la kwanza, la tatu na la tano wanasoma kwa miaka miwili miwili.
Kwa hiyo ni kazi kubwa, yaani sijui nitumie lugha gani, kwa maana mtu huyu amekuja hajitambui kabisa, hajitambui. Sasa mtaalamu huyu ndo aanze naye, aanze naye, aanze naye mpaka afike mahala ajue, ah, kumbe mimi ni Juma, kumbe mimi ni mvulana au mimi ni msichana. Huko alikotoka hajui hayo.
Kwa hiyo nilikuwa nimempeleka tu nione nini itakuwa, sijui itakuwaje, kwa sababu nilikuwa kama mtu ambaye nimekata tamaa fulani hivi. Na kwa sasa nashukuru kwamba hata kusoma anajua. Ni kitu ambacho sikiamini na sikutegemea kwamba atajua hata kusoma.
Akiwa shuleni, Maria na wenzake wanatumia alama zilizobuniwa na wadau mbalimbali wakiwemo Chama cha Viziwi Tanzania CHAVITA. Walimu wa watoto viziwi nao ni wanafunzi wa mara kwa mara ili kumudu alama hizo. Hata hivyo, alama hizi hazijasanifiwa kuwa lugha ya alama ya Tanzania. Walimu huzitumia bila mwongozo na hakuna vitabu vya lugha ya alama ya Tanzania.
Tuna vitabu ambavyo ni vya kawaida ambavyo sasa mwalimu ndio tupate kama hivi mafunzo. Kwa mfano kama leo tulivyojifunza, maana yake na sisi tunabeba huu ujuzi na kwenda kuweka tena madarasani. Kwa hiyo kujifunza kwetu ni kila siku, lakini inatusaidia, ila vitabu kama vitabu hakuna.
Kila mtu akiamua kutumia alama yake tofauti tofauti, matokeo yake mfumo mzima wa ufundishaji unakuwa sio mzuri. Mfano, ukienda Bukoba, viziwi kule neno kahawa wao huonyesha hivi, wakiwa wanaonyesha jinsi wanavyotafuna. Arusha viziwi kule huonyesha hivi kwa namna jinsi inavyochipuka. Ukienda Mbeya huonyesha hivi. Baadaye tukakaa tukakubaliana tutumie alama moja ambayo ni hii, ikiwa inamaanisha kahawa.
Serikali inauona umuhimu wa kuwa na lugha ya alama ya Tanzania ili kuepuka changamoto zinazowakuta viziwi.
Kwa hiyo sisi tumechukua hilo jukumu baada ya kufanya ule utafiti mdogo na kubaini hizo changamoto. Sasa hivi Taasisi ya Elimu Tanzania TET inalifanyia kazi, inakusanya misamiati mbalimbali ili iweze kutengeneza vocabulary ya alama ya kufundishia.
Hatua za awali zilizofanyika zinakaribisha nguvu ya pamoja ya wadau na watu wenye mapenzi mema na jamii ya watu viziwi kuhakikisha lugha ya alama ya Tanzania iliyosanifiwa inapatikana ili kuwapa thamani jamii ya viziwi Tanzania. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.